Tunaanza na taarifa kwamba Tubi Mohamed Tubi wa muungano wa United Democratic Alliance UDA amechaguliwa kuwa mbunge wa eneo bunge la Isiolo South baada ya kupata kura 7352. Uchaguzi huo ulimkutanisha na mpinzani wake mkuu dadake Bina Tubi wa Jubilee aliyepata kura 634 pekee. Uchaguzi huu ulifanyika kufuatia kifo cha baba yao aliyekuwa mbunge wa Isiolo South Mohamed Tubi, na hivyo kuibua ushindani wa kisiasa uliojaa hisia za kifamilia na mvutano wa kisiasa. Wakazi wa eneo hilo wametoa hisia mseto kuhusu uchaguzi huo. Hebu tusikilize.
Heshimu na wakapigia hiyo kura vile inatakikana. Hakuna wizi ilikuwa ndani. Tumefuatilia vile inapigwa na unaonyeshwa kwa TV, unaonyeshwa kwa simu, mahali fulani imepiga hivi, iko mahali 129 msichana alipata, kijana alipata, msichana akapata 12. Yote tulifuatilia. Chama ya UDA mimi nakwambia imeshika vizuri. Ruto ni two term kwa uwezo wa nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Atafanya kazi vizuri na kitu naomba ashughulikie venye baba yake alikuwa anashughulikia mayatima, na sisi tunafurahia na kazi yake.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kitu ya kwanza, na nashukuru wananchi ya Isiolo vile walichukua ahadi ya hiyo kijana achukue nafasi ya baba yake. Tunamwambia wale wanapiga kura, tunashukuru, shukurani kubwa ni kwa hawa, na tunataka hiyo kijana, sababu baba yake wakati alikuwa mjumbe, Mungu arehemu, alikuwa anafundisha watoto free, na tunataka ile mtendo hiyo aendelee, watoto wapate karo na ile kitu ambaye baba yake na wacha.
Kupitishwa na wazee pia, wananchi huko wakaitikia hiyo mito ya wazee na wakipitisha kijana. Nimefurahi sana hasa katika sehemu hii ya Isiolo upande ya chini huko, shida ni mingi ya maji, barabara ni mbaya, shule zingine ni mahali zingine shule sio mzuri, na ashikanishe majirani, hali ya usalama pia sio mzuri sana wakati zingine. Tunamwombea Mungu inshallah nafanye kazi na serikali ya Rais Ruto mzuri. Chama ya UDA imeshika mizizi kabisa.